Kwa mara nyingine tena, dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz, ameyazungumzia mahusiano yaliyopo kati ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia amezungumzia ukaribu uliopo kati ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Na vipi kuhusu ule ujauzito wa Aaliyah ambao tuliambiwa yuko nao, ujauzito wa Diamond Platnumz, yeye kama wifi mtu ana kitu gani hapo cha kuzungumza? Nimesema kwa mara nyingine tena kwa sababu Esma kuna siku alibananishwa akazungumza lakini akakanusha, akasema yeye haelewi kitu, na hata leo hii pia amebananishwa na kutupa majibu ambayo nitakupatia hapa. Watu wengi sana wanapenda kuzungumza na familia hii kwa sababu unafahamu yeye ni mwanafamilia bana, kwa ni lazima atakuwa anajua mambo yahusuyo familia in and out. Sema tu ndo vile hauwezi ukabwabwaja pasi na sasa kama wenyewe hawataki kusema ukweli, wewe ni nani mpaka uende ukayazungumze. Kwa sometimes kuwa ndugu haijalishi kwamba unaruhusiwa kusema chochote kile kuhusiana na familia. Kuna mengine si ruksa mpaka upewe ruksa na wahusika. Sasa Esma bana, mara nyingi sana kipindi kile tulikuwa tunaambiwa kwamba, I mean kipindi cha kati ilivyozuka ujauzito wa Aaliyah, mara Zuchu na Aaliyah hawako sawa sababu ni Diamond Platnumz. Watu wengi sana walisema kwamba especially dada wa taifa Mange Kimambi alituletea habari akatuambia kwamba yani imeshafikia stage huyu huyu Mama Dangote ambaye kipindi kile Aaliyah alivyokuwa na Diamond alikuwa ni kama hamtakitaki Aaliyah, leo hii ndiye anamtaka Aaliyah kuliko Zuchu. Yani ukimpelekea Mama Dangote pale Aaliyah pamoja na Zuchu atamchagua Aaliyah na atamwacha Zuchu. Kwa hiyo hata wanakaa na Aaliyah alisema ujauzito anaotunzwa bana anagharamikiwa kila kitu na ile familia ama na Diamond Platnumz, yani anamtaka nani? Anamtaka Aaliyah na sio Zuchu. Bana, siku ile ilikuwa ni party yake Esma Platnumz, tukamwona Aaliyah na yeye akiwa pale mjengoni akifurahi pamoja na Esma na wakiwa karibu pia na Esma Platnumz. Watu wakawa wanajiuliza, ma kweli uwifi ndio umetaradadi? Na siku ile walikuwa katika mavazi ya madila, basi watu moja kwa moja wakafikiria kwamba ni kweli Aaliyah ni mjamzito. Sasa ni kitu gani ambacho amekizungumza kwa mara nyingine tena Esma Platnumz kuhusiana na mahusiano ya mdogo wake Nasib pamoja na Zuchu? Bana, Aaliyah na Diamond Platnumz sasa hivi hali ni ikoje ikoje, unaona? Yeye alichokifanya amezungumza hivi, anakuambia kwamba kwa Diamond pamoja na Zuchu sio mbaya kwa sababu yule ni mwanaume na yule ni mwanamke. Alafu ukizingatia mwanamke yuko single na mwanaume yuko single. Hebu can you imagine? Yaani anakwambia kwamba yani hakuna shida kwa sababu huyu ni mwanamke na yule ni mwanamke, ni mwanamume. Unakumbuka hata mama wa Zuchu alishawahi kusema hivyo, sema kwani kuna shida gani? Kwani wamezaliwa tumbo moja wale, kwamba hawafai kuoana. Hakuna undugu pale, unajua eh? Kwa hiyo yani ni kama hata kama wawepo sisi hatuna vipingamizi kwa sababu kila mmoja pale ana jinsia yake na wala sio ndugu kusema inakuwa ni kosa kubwa sana kufunga ndoa. Unajua, na wote ni Waislamu. Kwa hiyo Esma naye amesema kwamba hakuna shida kwa sababu yule ni mwanaume na huyu ni mwanamke, na ukizingatia wote wako single. Ni kwa nini anasema wako single wakati wao wenyewe walikiri siku ile ya Mahaba Ndindindi kwamba wako kwenye mahusiano? Hapa sasa ndipo tulivyomkamata Esma. Anasema kwamba mwanamke yuko single, mwanaume yuko single. Wakati kwenye Mahaba Ndindindi Zuchu alikiri kwamba yupo kwenye mahusiano. Lakini pia hata Diamond pale pale kwenye red carpet, huku Zuchu huku Diamond Platnumz aliulizwa kila mmoja akasema kwamba mahusiano yake hata bosi wake anayafahamu Zuchu. Diamond Platnumz akaulizwa naye akasema hapana, mimi siko single. Bana, niko kwenye mahusiano, nampenda sana girlfriend wangu, 1 2 3. Hapo sasa Zuchu kuna kipindi alikuwa anakiri hayuko kwenye mahusiano, yani tuseme yuko single. Na Diamond pia muda mrefu sana tangu achane na Tanasha, kila ukimuuliza anasema yuko single. Lakini siku ile wote wawili walikiri kwamba wapo kwenye mahusiano, na ndio kipindi ambacho yani story nyingi nyingi juu yao kwamba wana date 1 2 3, wangekuwa wako kwenye mahusiano basi kila mmoja angemkana mwenzake na kusema kwamba mimi niko single. Lakini Zuchu tulikuwa tunaona namna na post hivi zawadi, oh thank you bebe, 1 2 3. Diamond naye akawa na post hivi zawadi amemletea bebe wake. Kwa hiyo huku Esma Platnumz anatuambia leo mmoja yuko huyu yuko single na huyu yuko single. Hii ni big X. Kuna namna hapa, kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa sasa hivi hatujui watu hao kama wako single, tunajua kwamba wapo kwenye mahusiano. Yaani hata kama sio kwamba Diamond anamdate Zuchu ama Zuchu anamdate Diamond Platnumz, lakini kila mmoja yupo kwenye mahusiano. Inakuwaje wewe mtu wa familia utuambie kila mmoja yuko single? Hapo sasa ndipo alivyojibu huyo, anakuambia kila mmoja yuko single pale. Bana, wakati tuliambiwa wenyewe walijibu kwamba hapo kwenye mahusiano. Jamani, dada wa Diamond Platnumz wewe. Anyway, akazungumzia pia juu ya mahusiano yake Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz, especially kuhusiana na ule ujauzito Sasa hapa ameamua kufunguka ukweli ambao tulikuwa hatujui. Pengine tulivyokuwa tunamuona Aaliyah pamoja na familia ile ya Diamond ama pamoja na yupo karibu na Esma, tulikuwa tunasema labda ni kwa sababu ni wifi ama ni mjamzito ndio maana yupo karibu kule kwa sababu ni mimba ya ndugu yao. Lakini kumbe jambo ambalo tulikuwa tulijui Esma amelifungua leo, anatuambia kwamba, na amesema ngoja niseme ukweli kwamba yeye na Aaliyah ni majirani. Yaani mama mwenye nyumba yao ni mmoja, mama mwenye nyumba yao ni mmoja. Kwa hiyo ni majirani, wanaishi kwenye apartment hivyo zinazofanana. Kwa maana kwamba hata kama ikifikia siku leo Aaliyah anataka alale na mimi Esma Platnumz naenda nalala naye, naye akitaka kuja kulala kwangu naye analala. Kwa hiyo ni mashostiki hivyo, ni majirani ambao hivyo unafahamu ukiishi vizuri na jirani alafu wote mnafahamiana. Yes, yani ni star mwenzangu, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kaka yangu. Kwa hiyo iko hivyo, kwa wanaishi hivyo, ni majirani, wanasema mama mwenye nyumba yao ni mmoja. Kwa hiyo wao huwa wanaonana sana sana na sometimes huwa wanalala pamoja. Habari za mimba anasema hazijui kwa sababu ajui pia kama ana mahusiano na Nasibu. Yani hajui Aaliyah kama ana mahusiano na Nasibu kwa sababu kama ulivyosema kwamba ni majirani. Majirani unaacha kujua jirani yako yuko vipi, leo ameingia na nani, leo 1 2 3, lazima tujue. Kwa hiyo anasema hajui habari za mimba wala hajui kama ana mahusiano na Nasibu. Na kwa habari ya mimba amesema yupo kawaida kwa anavaga zile crop top zinazoishia hapa kwenye kifua, kwenye maziwa kwa chini hapa, ina maana tumbo linakuwa nje, huoni habari za mimba wala. Na amesema kwamba Esma anakuambia mimi pia ni mwanamke, unaona, na nimezaa. Kwa hiyo mtoto akiwa na mimba miezi miwili ama mwezi mmoja lazima tu nitagundua, lakini kwa hali ya iko kitu hakipo, nimekaa naye mimi muda mrefu sana, hata akiingia mwezini mimi najua. Kwa hiyo yani anakaa naye yani jirani kiasi kwamba anajua in and out yake. Kwa hiyo mambo ya mimba kama yeye jirani hayajui kabisa kabisa. Sasa kama jirani ametuambia hivyo, sisi ni nani mpaka tupinge? Jamani, jamani, jamani. Haya mambo haya, kila ukiamka unasikia huku Mange Kimambi amesema huku, huku unasikia hivi kuhusiana na Aaliyah. Na Mange ndo mara nyingi sana huwa anatujaza. Alituambia oh, ujauzito wa Aaliyah umetoka na alipelekwa hospitali kwa ajili ya kusafisha, na aliyempeleka ni Esma Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote. 1 2 3 alitusogezea hizo habari. I mean, huyu Mange Kimambi, kwa watu wakaamini hivyo kwamba huenda kweli ujauzito wake umetoka. Na juzi kati hapa kuna posti ambazo aliziachilia mwenyewe Aaliyah kupitia Insta story yake, tukaona kweli hakuna ujauzito. Tukasema la, kumbe huenda basi, kwa sababu siku hizi anakuwa na posti kipindi cha kati hapo taarifa za ujauzito zilikuwa zinasemekana semekana, alikuwa haposti kitu, na kama akiposti basi inakuwa ni ya muda mrefu ama ni ya TBT wanaita hivyo, ama ni ya TB throwback. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanafikiria hivyo, lakini huyu jirani yake Esma Platnumz ambaye at the same time tunamuita wifi tuseme, anatuambia kwamba yeye ni jirani wa Esma, I mean ni jirani wa Aaliyah, wanakaa sehemu moja kabisa, kwamba mama mwenye nyumba yao ni mmoja. Kwa hiyo ni wanaonana karibia kila siku. Habari ya mimba yeye haijui, wala kuwa na mahusiano na Diamond hajui. Lakini kwa upande wa Zuchu na Diamond anakwambia hakuna shida hata kama wao wakiwa kwenye mahusiano, kwa sababu yule ni mwanaume na yule ni mwanamke, yule yuko single na yule yuko single. Jamani, nani yuko single? Esma Platnumz. Wakati walikiri wenyewe kwamba kila mmoja yupo kwenye mahusiano. Anyway, Esma lakini kwa upande mwingine ametuambia na yeye pia yupo kwenye mahusiano. Kwa wale ambao mlikuwa mnasema mnajiuliza hivi Esma Furaha, Esma sasa hivi ni nani? Yeye alivyoachana na Msizwa 1 2 3, anatuambia sasa hivi na yeye Esma yupo kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake sio ya wazi kama ya zamani. Sasa hivi amejifunza kukaa kimya, kunyamaza kimya, kutulia na kutokuwa na mahusiano ya public. Jamani, yeah. Huyu ni Esma jamani, wengine wanamuita Yuda, shangazi mtu, wifi mtu. Anyway, mtazamo wako ni upi kutokana na hivi ambavyo amevizungumza? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.